Wewe kijana unataka kuoa lakini bado unakaa kwa wazazi. Ha? Hujajiandaa kwa tukio la kuwa mume wewe. Hujajiandaa kwa tukio la kuwa baba. Yaani kuwa mume means responsibility, majukumu. Wewe ni mume, unakula kwa baba, unalala kwa baba, unavaa kwa mama. Kwa unaoa mke umpelekee mama yako akagawane vitenge na mama yako. Nani anataka stress za maisha hizo? Halo? Halo? Hujajua majira kwamba haya ni majira mimi. Umeshindwa kupanga. Wewe unataka kuoa, unasubiri mke akuletee kitanda na godoro. We mume unataka kuoa, unatafuta mke mfanyakazi, alafu we baba wa nyumbani. Yaani sasa kuna upuzi umeingia kwenye akili za wanaume hata sielewi. Badala ya kuwa mume, yeye anaita siku hizi ni unakuta mama ndio anafanya kazi, alafu baba ni husband wife. Zamani tulikuwa tunasema house wife, kwa hiyo baba house husband. Baba yuko nyumbani, yeye ndio afue nguo, yeye ndio aoshe vyombo, yeye ndio ampikie mke, anaenda kutafuta hela. Hivi wewe mwanaume akili yako vizuri hiyo? Hujajiandaa kuwa mwanaume wewe. Hujajiandaa kuwa baba wewe. Alafu unasema mimi ni kichwa cha nyumba. Kichwa maana yake responsibility. Unachumbia mwanamke kuanzia deti ya siku ya kwanza, hujawahi kumnunulia hata mafuta 5,000, hujui anapaka nini, hujui nywele anasukia zipi. Hujajiandaa wewe. Halo? Na nyie kina dada, kwa sababu unasubiri kuolewa haraka haraka, amekutongoza asubuhi, jioni hujachunguza kama huyu mtu amejiandaa wala nini, jioni unamkubalia, mnataka outing. Mtu akija kutongoza lazima muangalie amejiandaa huyu, yuko tayari au unaenda kwenye stress za maisha nilizokuwa nazo, ongeza na za kwake, zinakuwa stress squared. Wewe kwenye uchumba hajawahi kukununulia kitenge, hajawahi kununua kiatu, hajawahi kununua mafuta, hajawahi kukupa hela ya matumizi. Unafikiri ukiolewa atakupa hela ya matumizi? Kutusumbua tu wachungaji. Oh, mimi huyu baba hana majukumu, toka nilipo ananiachia nitunze watoto. Alishakuandaa kisaikolojia wakati anakuchumbia, hakuwahi kukupa chochote, maana alikwambia jiandae, utanitunza mimi na watoto utakaozaa. Saa hizi mnakuja kutusumbua, unasema mimi nilisubiri kwamba atabadilika. Wewe muoaji hujajiandaa. Wanaume acheni kwa mzigo, tafuta hela. Wanaume mna kazi ya kutuletea kesi, mimi mke wangu anijali. Mkono mtupu haulambwi bwana.